Tukirudi katika mwaka wa 60 Hijria, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ashafariki, makhulafa wanne watukufu washafariki radhiyallahu anhum ajma'in. Muawiya kipindi hicho ndo khalifa, fa awsa bibnihi, akausia baada yake atakayefuata katika ukhalifa atakuwa mwanaye, na huenda alikosea katika hili, wallahu a'lam. Mwanaye Yazid bin Muawiya akawa khalifa mwaka wa 60. Baada ya kuwa khalifa, kipindi hiko wapo Sham, fabayahu nnas, watu wa Sham wengi wao wakampa bai'a yao, wakakubaliana naye kwamba atakuwa khalifa wao na atakuwa kiongozi wa Uislamu. Habari zikaanza kutapakaa katika ukanda unaoongozwa na Waislamu, Makka, Madina, Iraq na kwingineko, kwamba Yazid ndiye atakayemfuata baba yake katika ukhalifa, na alimuhusia akiwa bado yupo hai. Baadhi yao wakakubali, baadhi yao wakakataa. Na katika watu waliokataa kumpa bai'a Yazid bin Muawiya alikuwa ni sahaba mtukufu, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Na sahaba mwingine alikuwa ni Abdullah ibn Zubair. Katika mwaka wa 60 mwezi wa Dhulhijja, manake mwezi wa mwisho katika mwaka huo wa 60. Na walikataa bitahayulin, kiujanja, hawakudhihirisha kwamba labda nimekataa, macho kwa uso wakaongea, hamna. Alituma mjumbe aje awaambie watoe bai'a zao, waafikiane na uongozi wa Yazid ibn Muawiya. Akaijiwa Abdullah ibn Zubair akamwambia, anzuru hadhihi al-laila wa ukhbirukum bi ra'yi as-sabah, nipeni muda kidogo kwanza nifikirie jambo hili. Usiku wa leo nitafikiria jambo la kumpa bai'a Yazid kwamba ni khalifa wangu na kiongozi wangu, halafu kesho yake asubuhi nitawapa jibu sahihi. Usiku ulipoingia, Abdullah ibn Zubair akatoroka, na walikuwa hapo Madina. Akachomoka Madina akielekea Makka. Akaijua pia Hussein usiku ule, akaambiwa kuhusiana na hilo jambo, akaambia amma inni fala ubayi'u sirran, mimi bai'a yangu sitoi kwa njia ya siri, natakiwa nitoe jahran, kwa wazi, kwa mkusanyiko wa watu niwaonyeshe. Kwa hiyo msubirie mpaka asubuhi, ile watu wamelala usiku, subirieni asubuhi, nitaambia habari ya hili jambo. Wakaondoka, na Hussein naye pia akatoroka, akatoka katika mji wa Madina nyuma ya Abdullah ibn Zubair wakielekea Makka. Manake hawakuwa na nia ya kukubaliana na uongozi wa Yazid bin Muawiya, mtoto wa sahabi Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Walivyotoka Hussein na Abdullah ibn Zubair, kipindi yupo anaenda Makka, Al-Hussein akasikia habari zinatoka Kufa, ambao ni mji wa Iraq, ya kwamba wao wanampa bai'a Al-Hussein, kwamba wanamtaka Hussein ndio awe khalifa wa Uislamu na hawamtaki Yazid bin Muawiya. Wakamtumia risala nyingi nyingi mno, barua zikimwijia kwa wingi. Hussein akawa akizisoma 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 akazisoma, akaona kweli watu wa Kufa, watu wa Iraq wananitaka mie niwe khalifa wao, kwa nini siende nao? Labda hawezi kujua. Na kwa hakika Hussein alikuwa ni bora kumshinda Yazid. Kwa hiyo Hussein alivyosikia jambo hilo, akamtuma mtoto wa ammi yake anaitwa Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akamtuma akamwambia, nenda Iraq, nenda Kufa, liyataqassa al-amra, angalie jambo hilo, ni kweli watu wananitaka mie ama kulikoni. Akaenda ndugu yake Muslim ibn Aqil radhiyallahu anhu, akafika Kufa, akaanza kufuatilia jambo lile. Alipofika Kufa, watu wakamkaribisha kwa shangwe kubwa, sema karibu Muslim ibn Aqil.
Sisi baya yetu ipo na wewe ambaye umekuja ukimwakilisha Hussein radhiallahu anhu, na wala Yazidi hatumtaki. Akasema tayyib. Akashuka kwa bwana mmoja anaitwa Hani ibn Urwa, mtu mmoja mwema, katika nyumba yake mpaka kusanyika pale watu, vikao vikakaliwa. Alhamdulillah, mwanawake Muslim bin Aqil akaona jambo kweli limepamba moto na jambo kweli ni kubwa, watu wanamtaka Hussein, hawamtaki Yazid. Watu wa Kufa wakaona kwamba wana wafasi katika Iraq, na kipindi hiko aliokuwa kiongozi wa mji huo wa Al-Kufa alikuwa ni sahabi al-Jalil anaitwa An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, habari zikamfikia kwamba kuna watu hawamtaki Yazid ambaye ndo khalifa mkuu, na huyu Nu'man ni kiongozi tu wa mji wa Al-Kufa, yupo chini ya khalifa anaitwa Yazid. Nu'man aliposikia habari hizo, fatakhadha kanahu lam yasma' shay'an wa lam ya'ba bil amri, akavunga kana kwamba hajasikia kitu, yani anaona halina maana, wala ya'ba bil amri, hakulijali ile jambo, kaona mi wala halinihusu. Kwa hiyo wakatokea watu wakaenda kushtaki kwa Yazid bin Muawiya Sham, na hapo Sham kuna masafa marefu baina ya Iraq na Sham. Kwa hiyo Sham ndo makao makuu ya dola ya Kiislamu kipindi hiko. Wakaenda wakashtaki kwamba bana, kiongozi uliomweka hapa Kufa Iraqi wala hatajali maslahi yako, laisa muktarithin bil amr, laisa muktarithin bil amr, hilo jambo halimuumizi roho wala hawazi. Yazid akakasirika, akatuma ujumbe kwamba huyo sahaba Nu'man bin Bashir aondolewe, awekwe kiongozi mwingine, kiongozi aliyokuwa akiitwa Ubaidullah ibn Ziyad. Na Ubaidullah ibn Ziyad alikuwa ni kiongozi wa mji unaitwa Basra, mji wa Iraqi. Maana yake wakamzidishia na mji mwingine wa pili, mji wa Al-Kufa, akawa ni kiongozi wa miji miwili, mji wa Al-Basra na mji wa Al-Kufa.